Sasa umeniona upone.
Nimepona live. Nimepona, huyu ndiye anaweza kuelezea historia yangu kidogo.
Haya, pole sana.
Karibu, nashukuru, najua nitapona sasa.
Watakutibu tu, asante. Watakutibu tu.
Sasa hivi nitapona.
Asante. Asante sana. Ndio Ali.
Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba, hali zenu?
Salama. Ya kwanza tunashukuru.
Mara nasikia mko India, mara mko hapa.
Ya tuli ana changamoto ya kansa. Anapata of course ameanzia matibabu India. Lakini huwa tunaenda then anakuja na chemos, huwa anapata matibabu hapa na Muhimbili kwa ajili ya zile dozi zake.
Okay.
Ya kwa sasa juzi tulikuja kwa ajili ya kupata chemo yake nyingine. Sasa of course tokea tumetoka India, alipopigwa ile chemo akaa nguvu yani hakuwa sawa.
Zinasumbua.
Sasa tukajua ni uchovu tu wa kawaida wa chemo, then tukaja kama ametimiza zile siku zake ambazo anatakiwa apige another dose. Kwa sasa alipokuja hapa kama utaratibu ulivyo, lazima mchukue vipimo vyake ili kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa ili aweze kunani. Sasa walivyochukua ndo akakuta kuna infection kwenye damu, bacterial infection, na changamoto mbili tatu ambazo akasema lazima kwanza tushughulike nazo ya madaktari wake wanaomsimamia.
Wamuweke.
Kwa hiyo madaktari wake hawakuona. Yeah. Kwa hiyo ndio wakasema vijana wetu.
Vijana wetu. Marhaba, salamu, marhaba.
Ya kwa wakasema kwamba ni muhimu kwanza tu deal na hii changamoto.
Ya infection.
Tukishamaliza kudeal nayo ndio tutaendelea na matibabu. Tuko na boyfriend wa mama.
Lakini anakula vizuri.
Asante sana. Naam.
Wewe ndo boyfriend wetu? Mimi na dadangu hapa.
Mimi boyfriend wake.
Wake yeye. Mimi sina. Unanikataa kabisa.
Hadharani.
Ndio.
Naam, mama karibu.
Asante.
Nashukuru umekuja. Najua shughuli zako ni nyingi. Lakini kwa upendo wako kwa kina mama kwanza mmeamua kuja kumuona mama yetu.
Kumuona.
Bila shaka kwa heshima ya binti yenu. Lakini tunafurahi kwamba mmekuja.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Wala.
Haya, asante.
Yeah, kwa hiyo umemwona maana huwa anakupenda sana. Kwenye sala huwa akiwa anasali lazima akutaje.
Tupo pamoja.
Tupo, tunajitahidi.
Nadhani amekuona.
Mungu atakuponyesha tu, vijana wapo, dawa zipo. Leo umeniona rafiki yako. Kwa hiyo itakuwa tiba pia. Mungu atakusaidia.
Nashukuru.
Haya,
Na Mheshimiwa Rais, moja, hospitali zako siku hizi wagonjwa wetu ambao wanaanza India wameanzisha ushirikiano na hospitali zetu. Kwa mtu anaweza akapata kemo labda awamu ya kwanza pili akaja kumalizia huku kwetu. Kwa hiyo anauguzwa pamoja na watu wako karibu. Kwa hiyo tunakushukuru, umetuboreshea sana huku juu. Juu tuko vizuri kwa kweli.
Ila na Benjamin kwa kweli wako vizuri. Hata huduma zao.
Nimesikiliza pale.
Tuwape, wanasema tuwape maua yao.
Tuwape maua yao. Ndio lugha ya siku hizi.
Benjamin wako vizuri. Wako Yeah.
Kabisa. Haya, haya. Haya. Basi dadangu nimekuona. Haya, Mungu akupe afya yako.
Asante sana mdogo wangu.
Asante sana.
Nakupenda.
Nashukuru. Mimi nakupenda pia.
Sijui watu mpaka wananiambia mama vipi, nikamwambia niachie.
Nashukuru.
Nakupenda sana.
Tukiwa wakali wakali kidogo sasa.
Nashukuru sana.
Sasa nyie Mnasumbua mama yenu.
mnasumbua mama yenu.
Kwa hiyo kwa kweli
Na watetezi.
Kwa kweli watetezi unao. Lakini tunamwambia tuache, sisi tuko kazini.
Hiyo ndo bahati yangu.
Ndo bahati yako.
Wanawake hawana compromise.
Tunamwambia tunamsaidia hapa pajakaa vizuri. Akisikia hapa atasikiliza.
Dada, mimi nashukuru nimekuona.
Asante, asante sana, asante sana.
Nashukuru nimekuona.
Asante.
Yaani kahangaikie mengine sasa.
Haya, Karibu tena.
Haya, Mungu atakupa uzima wako. Amina, amina.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asanteni sana. Haya, asante.
Asante sana.
Asante.
Boyfriend sijamuaga. Kwa heri boyfriend. Japo mnihitaji. Kwa heri bwana. Haya. Asante.
Unajua ukinipiga mimi shughuli simwamshaji. Yaani sio mtoto asiyeelewa haraka.